Mimi najua ratiba ya Simba Sports Club, ratiba ya watu wengine sijui.
Wanawahi hivyo kwa sababu nyinyi bado mpo mjini. Nadhani kwamba inaweza kuwaathiri nyinyi Simba Sports Club.
Ituathiri nini bwana wewe? Yaani sisi Tanga ituathiri watu tumekwenda Casablanca, tumekwenda Cairo, Tanga. Wow, umefika Tanga unachukua ngao unarudi mjini.
Mwisho kabisa, washukuru wana Simba ambao wamekuja leo. Tunaona una zawadi za kutosha mpaka kiwanja, semaji unahamia Dodoma.
Wa kiwanja yuko wapi kwanza?
Kapotea.
Tutafutana.
Eh?
Ameitaja bana.
Ametaja namba lakini.
Tutatafutana. Lazima nikajenge Dodoma. Yote kwa yote tunawapongeza na kuwashukuru sana mashabiki wa Simba kwa mwitikio ambao wameufanya. Wameonyesha tofauti ya wao na watu wengine. Unajua katikati hapa ilibuka mijadala mfu kwamba sijui nani wana mashabiki wengi kwa sababu kwenye magwaride wanakuja wengi. Kwenye gwaride ni shughuli ya bure. Kwenye gwaride unasomba kila mtu ambaye yuko njiani. Wingi wa mashabiki, ubora wa mashabiki unapimwa kwa mtu kununua tiketi na kuja Benjamin Mkapa. Wale waliokuwa kwenye gwaride wanazurura mchana kutwa, mbona hawaji Benjamin Mkapa? Manake ni watu ambao walikuwa wanawapitia wanawasomba barabarani. Sasa watu wa kweli, mashabiki wa kweli, watu wake wana enjoy maisha. Amekuta Simba Sports Club kwa
Simba
jaza nafasi iliyobaki wazi. Sisi Simba tumejaza nafasi iliyobaki wazi. Yote kwa yote tunamshukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito wetu. Ana kazi nyingi, ana majukumu mengi, lakini amekubali kuja kuungana na Simba Sports Club kwa sababu ya heshima ya tamasha letu. Tamasha letu ndio tamasha bora barani Afrika. Tamasha pekee ambalo watu wanalipa viingilio wanaingia. Tamasha ambalo halina vurugu, tamasha halina fungulia mbwa, tamasha watu waruki ukuta, watu wameingia kwa ustaarabu. Kwa nini mama asije?
Ukuta wa Yeriko leo umeonekana, lakini vipi kuhusiana na MVP ambao wako wawili, kuna Onana na mwingine pia Che Malone.
Yeah. Ni huko tunakuelekea ni leo mmemwona Onana eh?
Yes,
Sasa Onana pale amecheza kwa 2% ya uwezo wake. Bado tunamdai 98%.
200 tu.
Onana sio yule my brother. Yule Onana atakuja kufanya balaa kubwa. Kwanza ana utulivu, ana exposure. Yaani akishika mali ni kama wewe unavyoshika tonge, unakuwa huna papara. Unatulia, unakula, unatafuna, unameza na maji.
Onana
Ndio Onana. Akichukua mali anaiangalia, anaweka taratibu yani. Yule Che Malone Fondoh ndo hatari kweli kweli. Kwanza habutui. Mali ya juu anachukua, ya chini anachukua, anamgeuza, anafundisha. Sasa ukuta Mererani ndo hatari kabisa.
Ndio upi huyo?
Inonga Baka. Kwa hiyo tuna ukuta ulioshiba kweli. Afu Shomari Kapombe amenikosha kweli kweli. Alikuwa anachukua, anaondoka, anaacha mali, yani ni gwede gwede. Nani Shabalala, alafu katikati pale. Sijawahi kuona katika maisha yangu mpira unakata kona. Leo nimemwona Fabrice Ngoma ametoa pasi imekata kona. Wow! Yani kama vile Pale Chalinze gari inakata kona inaelekea Moshi, ile kona ile ndo mpira umekata kona ile, yani ni hatari nyie.
Inaelekea Tanga. Moshi. Mnaelekea Tanga kwa ajili ya Azam Sports Federation Cup na tayari tumeona wachezaji. Mnaona mna kombe la ambalo mmelipoteza misimu miwili, mnaenda kulichukua.
Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. Swali lako refu sana Mavala. Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. No discussion.
Kuna Singida kule.
Tunanyoa Singida ya Singida kututishia sisi Simba.
Wamesajili, wamejiandaa vizuri na wako pia kwenye shirikisho pia.
Huyu bwana huyu Singida kutuletea sisi mjadala. Hii ni Simba Sports my brother. Alafu sio Simba ya kawaida, Simba yenye matamanio, Simba yenye shauku, Simba yenye mahitaji, Simba ya moto, Simba ya mataji. Mzee, hakuna kitu tutaacha hapo mbele. Tutakula kuanzia si wengine wote tutakaokutana.
Si mnajua mkishinda mnaikutana naye mbele.
Sisi ndio Simba Sports. Kaka.
Mnajua mkishinda na wenzenu wakishinda.
Sisi nakwenda kuchukua ngao ya hisani, full stop. Swali jingine.
Msemaji, tumalizie. Mashabiki wameitika, jambo limekuwa lenyewe. Ujumbe upi unaopeleka kwao na kwa watu ambao pengine walihisi jambo litafana?
Huyo ni mtu mweu ambaye anaweza akafikiria kwamba jambo la Simba haliwezi kufana. Hii ni tamasha la 15. Simba Day imezaa matamasha mengine yote. Tunajua nini cha kufanya, tunajua kitu gani tufanye ili watu waendelee kuvutika. Usitegemee hii tamasha itakuda kudoda. Haya matamasha ya juzi juzi yalioanzishwa siku mbili tatu, mabonanza haya ya kula tushibe ndio ya mara na doda mara na changamka. Lakini Simba Sports matamasha yetu ya Simba Day yakadoda, kwa sababu kwanza watu wanamzuka, na sisi lengo letu ni kulifanya hii tamasha kuwa tamasha bora zaidi barani Afrika. Kila mtu atamani kuja kushiriki Simba Day, na tayari tumefikia huko. Unapofika msimu wa Simba Day, kila mtu naomba Simba Day, naomba nishiriki Simba Day, nataka Simba Day. Kwa hiyo tunakwenda kulifanya hii tamasha kuwa moja kati ya tamasha makubwa kweli kweli. Yaani hapa tulipo hivi sasa tunaendelea kuiongezea thamani na ubora Simba Day.
Mwananchi nyuma yako hapa anasikiliza burudani ya maneno.
Amekuja kulunch na yeye wa mkanda wa harusi.
Kuna uzinduzi kesho.
Zawadi ni hatari hiyo.
Sema picha yako imenoga semaji ile. Ile ilikuwa Buza ile kwenye uzinduzi.
Asem mbalimbali.
Sehemu mbalimbali.
Hii ilikuwa Pugu mnadani.
Logo yako ya Afrika hiyo.
Asante Mungu kutupa semaji la CAF Ahmed Ally.
Semaji, ana zawadi yako, msikilize jamaa.
Na zawadi yangu. Mimi nimetokea Dodoma. Umeona? Na zawadi yangu kwa shabiki, kwa semaji la Kafu. Kwa sababu gani nimeamua kutoa zawadi? Nimeamua kutoa zawadi. Haijawahi kutokea ndani ya siku tatu uwanja unajaa. Msemaji yoyote hapa Tanzania, walikuwepo wapiga miluzi, midomo nini na nini, lakini wamefunikwa na kichwa. Kwa hiyo sasa mimi nimeamua huyu, mimi naishi Dodoma, nimeamua huyu semaji la Kafu lenye akili, linalotumia akili nyingi, acha porojo nyingi, linawaangalia tu, linawapimia, linakuja kuweka kitu. Wameitika siku tatu na uwanja mpaka limekodi viwanja vingapi?
Twende kwenye zawadi hapo.
Zawadi natoa kiwanja Dodoma.
Watu wewe.
Natoa kiwanja Dodoma. Awe jirani yangu huyu, natoa kiwanja na namba yangu, kama uliza yoyote, uwe nchi Marekani wapi, nipigie simu niulize ulitoa kile kiwanja. 06 0655 62 49 66 06 55 62 49 66. Natoa kiwanja Dodoma, aishi Ikulu.
Kiwanja kipo wapi? Kiwanja kipo wapi?
Kipo sheli mbili. Kipo sheli mbili Dodoma pale.
Semaji,
Ni mjini pale pale. Ni mjini pale pale.
semaji.
Hiyo hiyo ndo nimekuja nao zawadi ili awe jirani yangu, anakuja anazunguka pale ananipa habari za Simba, nimelala vizuri.
Haipatikani.
Iko hewani. Imezima chaji tu sasa hivi. Iko hewani, baada ya muda piga simu.
Muhimu tupatikane.
Muhimu ndio,
Ili nije nibadilishe hati nimiliki hicho kiwanja.
haina noma.
Hao watu wa Simba wanaga mgogoro. Wewe huyu mtu amenyooka.
Ndio. Nimetokea Dodoma. Nimetokea Dodoma, sio kwamba naishi. Nimetokea Dodoma, kesho naanza kugeuza na utaratibu kama na namba hiyo hapo.
Wasemaji. Sogea. Haya kumeharibika jamani. Tuondokeni.
Mwizi.
Basi shughuli imeisha jamani. Asanteni.
Kwa hiyo nimemaliza kwa hivyo.
Msemaji umepoa, hiyo suti ya wapi hiyo? Mwamba. Mwamba, mwamba. Wa mwamba.
Wa mwamba. Kuna jamaa kakoswa huku. Mwamba mwamba.
Asanteni sana mashabiki wa Simba, ninyi ni watu wenye thamani kweli kweli. Ninyi ni watu ambao mnatufanya sisi tujivunie nyakati zote na tujione ya kwamba tuko katika sehemu salama kumiliki aina ninyi ya mashabiki.
Ulitegemea uwanja kutapika kama ilivyotokea leo?
Bila mashaka hata kidogo, mashabiki wetu tunawajua, wanamzuka, wana morali, lakini kwa kipekee kabisa wanaipenda timu yao. Ukiwaita mashabiki wa Simba wanakuja kuungana na wewe, na hili ni tamasha ambalo kila mwana Simba anapenda kushiriki. Kwa hiyo tulijua tu tukiwaita watakuja, wamekuja. Benjamin Mkapa hilo kwa mara ya kwanza umeonekana ni uwanja mdogo kwa Simba Sports Club.
Semaji, umeongezewa Essomba, umeongezewa Fabrice, na unawaonaje wewe kuelekea msimu?
Tunakoelekea huko ni maafa. Hiki sio kikosi cha timu ya mpira, hiki ni kikosi cha maangamizi. Watu watakufa wamesimama msimu ujao. Hili ni balaa kubwa kweli kweli. Yule Onana amecheza kwa 1% tu pale, bado kabisa hajaonyesha uwezo wake. Yule Che Malone Fondoh ndo hatari kweli kweli, anaichukua anaiweka chini, anapenya katikati, anamgeuza mtu, anaachia mali, watu wanachukua safari. Chama ndo hatari kweli kweli yani.
Yaani leo ilikuwaje leo?
Miquissone bado, yani Miquissone hajacheza, yani hajacheza. Amevaa tu jezi, hajacheza, yani bado hajacheza. Yani Miquissone msimu mzima kwa sababu Miquissone bado hajacheza. Akianza kucheza mtaona. Fabrice Luamba Ngoma. Kabari yao, namba 6 yao tunao sisi. Ana hatari kweli kweli mwanaume yule. Katikati dimba pale anazima, anakata nyaya, na leo kwa mara ya kwanza nimeona mpira unakata kona. Alipiga pasi akakata kona wa kwa mstatili. Ni hatari sana. Huku tunakuelekea kuna watu watakufa wanaongea. Kumbe kashakata roho huyo.
Tanga hapo, Tanga kunani Tanga na mnakutana na Singida.
Tunakwenda, usitajie sisi vitu hivyo. Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. No more discussion.
Kwa mmemalizia hapo.
Shughuli imeisha hiyo.
Watu ambao tayari wamefika Tanga, mpaka muda huu tayari tunaambiwa.